Nasema timu mbovu. Yaani timu mbovu lazima tujipange kwa muda mrefu. Performance kwa timu, ngoja nikwambie, timu imecheza imekaa kambini kwa muda mfupi sana. Sio, umenielewa? Pale ukianza kumlaumu kocha utamtia tu lawama za bure. Sio, umenisoma? Kwa hiyo wachezaji ndio wameonyesha performance ya mchezaji mmoja mmoja. Yaani ukija hapa ukitaka, unajua shida iko wapi? Taifa Stars hii uliyoiona leo ni nzuri sana. Tatizo unaifananisha na Simba na Yanga. Hapo ndo shida. Kwa mimi kwa shortcut nitakwambia tu Taifa Stars leo imecheza kama Azam. Yaani hawakuwa serious. Sio, umenielewa eh? Kwa hiyo sisi kama tunahitaji malengo ya muda mrefu, tusiweke sana vijana kwa kusema kwamba tunahitaji vitu vya baadaye, lakini tuangalie na sasa. Unajua ukimeki eti ili ujenge nyumba, utalala na njaa, utakufa. Kula wanaojenga wajenge, utapanga maisha mengine yataendelea. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo sisi sioni kwamba eti hapa eti Msuva hachezi hii mechi. Sijui kama unanielewa. Yaani hii mechi huwezi kuniambia eti Samatta sijui nani nani hawachezi. Unaweka vitoto vitoto. Oya. Kuna mtu huyo tangu ameingia. Mimi wachezaji ni vijana wenzangu na ni watafutaji.